Naam, ndugu zangu, katika mwendelezo wa darsa masomo yetu kupitia YouTube ya Kapilima Wizard, leo kwa mara yangu ya kwanza kabisa nitazungumzia Freemason. Leo kwa mara yangu ya kwanza kabisa nitazungumzia Freemason. Freemason ni nani na unajiunga vipi? Nimefanya hivi kutokana kwamba watu wengi sana wananipigia simu wakisema niwaunganishe Freemason, wengine nikiwakatalia siunganishi wananitukana na matusi kabisa, na hata wengine nikiwashauri jinsi gani uishi Freemason, wana faida gani, wana athara gani, wanaona kama vile mimi nawakatalia. No. Cha kwanza kabisa naomba niwaambie kwamba mimi sihusiki na Freemason, wala mimi sio Freemason. Mimi ni daktari wa kawaida tu niliopewa uwezo na Mwenyezi Mungu, malaika wake na majini wake kwa ajili ya kutoa tiba mbalimbali zinazohusiana na mihiri nje na ndani, lakini na zile za kiroho na kimatambiko. Sijui mnanielewa. Sasa kwa uchache kwamba hivi vitu daktari yoyote, kwa sababu daktari amegawanyika katika kazi nyingi, kazi za asili hizi. Kuna wale ambao wamepewa karama ya uganga, kuna wale wanaofanya uganga wa kichawi na kuna wale wanaofanya uganga wa kifrimasoni. Ndo wale ambao wanatoa pesa za mizimu, wanatoa pesa za majini, wale wanashirikiana na Freemason. Na sio kila mganga basi ni Freemason, na sio kila mganga basi ana nguvu ya kimizimu. Mimi kidogo sitaki niwaeleze mengi ili mjue, lakini sitaki nitoe siri zangu zingine, uganga wangu nauendesha vipi. Mimi sio uganga wa kusoma, sikusoma uganga huu, na huu uganga mimi nimepata labda sijapigiwa ngoma, sijakwenda kufichiwa mkoba sijui wapi. Wewe ndio maana unanikuta mimi uganga wangu ni tofauti, kwa sababu elimu yangu mimi naipata kutokana na vile ninavyoeleweshwa, na uganga wangu mimi ni tofauti na wengine, kwa sababu mimi nafanya uganga kutokana na vile akili yangu inavyonituma na inavyoniongoza. Sifanyi uganga wa kichawi au kufanya uganga wa maajabu. Lakini ukileta shobo zako dundo kwangu mimi, nikiamua kukukatili na kukatili, kwa sababu triki zote za uganga ninazo, triki za kichawi na triki za uganga wa kuponya, kwa sababu uganga upo wa kuroga na upo uganga wa kuponya. Kwa hiyo yote mimi ninayo. Sasa tusiende mbali sana, dakika zimebakia chache. Freemason, sasa wewe unaililia kutaka kuingia Freemason. Cha kwanza Freemason, wakati wengine wanakufata wewe mwenyewe, wao wenyewe wanakufata kutokana na vile wanavyoiona nyota yako na jinsi gani wanaweza kuitumia katika mambo yao Freemason. Lakini kuna wale ambao wanakwenda kuingia lakini wakijua kabisa kwamba sisi kafara letu tutatoa kwa namna hii. Sasa kwa uchache leo nataka nikwambie, na ukienda kujaribu kitu hiki utafatwa na ndoto za kifrimason, na ukizifuatilia hizo ndoto basi utaingia katika Freemason, na utapoingia ndugu zako wataanza kufa, kama ni watoto, kama ni baba yako, kama ni mama yako, kama ni dada yako, kama ni kaka yako. Lakini mimi nisiwepo kabisa huko, nisiwepo kabisa, lakini natoa hili ili kafanye. Sitaki kusumbuliwa tena kupigiwa simu sijui nini na nini. Na mtapigia simu watu, mnaliwa 35,000 zenu, mnaliwa 200,000 zenu, 50,000 zenu kwa sababu ya uzembe wenu. Unachotakiwa kufanya, tafuta kitambaa chekundu na kitambaa cheupe. Tafuta kitambaa chekundu na kitambaa cheupe. Nenda katafute chungu kilichokuwa safi kabisa. Tafuta mayai viza 7. Tafuta mishumaa ya rangi tofauti tofauti 7. Tafuta na hudi Shivam au hudi uliandikwa Dora au hudi uliandikwa Sandar Hudi ambao una picha ya tembo. Iwe usiku katika chumba kilichotulia. Weka kitambaa chako cheupe chini, kitambaa chekundu jifukie, jifunike. Mishumaa yako washa na udi wako washa. Alafu omba, sema Freemason, wana wa Freemason, wana wa Kaiza, wana wa Kaiza, wana wa Freemason. Mimi nawaita, nina shida na nyinyi, ninataka kuja kuongea na nyinyi. Jifunike, lala hapo. Watakuja katika ndoto, na wanapokuja katika ndoto watakupeleka sehemu, watakuuliza maswali, wewe jibu yale maswali moja kwa moja, utakuwa umeingia huko Freemason.
Unaweza kunifollow Instagram Kapilima Wizard au Kharidi Kapilima, lakini Facebook nitafute Mbui Chawagi.